La Kilwa Kaskazini wa chama cha ACT Wazalendo, chama cha agizo tawala, Mheshimiwa Omar Ngayonga amesema hivi anajiunga na CUF. Wewe unasubiri nini? Mheshimiwa Ngayonga, karibu upate kadi. Mwambieni Ashura jimbo sasa halina viongozi. Mheshimiwa Ngayonga, wewe ulikuwa Mbeya City, kuna watu bado wako huko. Hebu kwa dakika 2 tusimulie tu yaliyoko huko. Karibu.
Haki! Haki sawa iende kwa nani? Na yule asiyopenda haki. Ndugu zangu, kama jina langu mshasikia, naitwa Omari Mshamu Ngayonga. Mimi niliwahi kuwa kaimu katibu mkuu chama cha ACT Wazalendo jimbo la Kilwa Kaskazini. Nimeshakuja Njinjo, nimezunguka jimbo zima, lakini kwa nafasi hiyo ambayo nimeiacha, mimi nilikuwa mjumbe mkutano mkuu taifa. Si nafasi ndogo ndugu zangu. Lakini nyinyi mnaweza mkashangaa kwa nini nimeamua kuacha. Hapa sidhani kama kuna mtu alishawahi kushika haya madaraka ambayo ninayo mimi. Lakini nimeiacha ACT Wazalendo, nimerudi CUF nikiamini nilikokuwa kule nimepotea. Ndugu zangu, msisikilize magazeti, mukaamini redio, mukaamini na watu walioshiba ugali na samaki wakaja hapa wakaambia maneno. Kwanza muyachunguze, muyachunguze. Na ndio kitu ambacho nimekifanya mimi. Nimetafakari kwa muda toka kipindi cha mikutano ya ndani, nikaja kwenye kampeni, mpaka leo nimefanya maamuzi. Nimetafakari kwa kina, nikaona ninakokwenda napotea kwa ajili ya maslahi mapana ya Kilwa pamoja na maslahi mapana ya Njinjo na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Haki. Ndugu zangu, sote kila siku tunalia kilio cha nchi hii juu ya tunayofanyiwa na Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Watu wa Njinjo mnajua mimi katika pilika zangu na chama hiko anachokiita mheshimiwa cha Mbeya City, tulikuta migogoro ya wakulima na wafugaji. Watu wa Njinjo, moja ya vitu ambavyo vinawasibu ni hivyo. Uongo kweli? Tulikuja tukaongopa. Mimi nasema tumeongopa kwa sababu hatujatekeleza. Kama ingekuwa tumetekeleza mngesikia kauli, lakini tulikuja tukaleta propaganda tukaondoka. Mimi ni mwanasiasa, huwa itikadi za kwenda kuongopa watu huwa sipendi, na ndio maana nimeamua kutoka, nimekuja kwenye ukweli ili tupambane na Profesa Lipumba, twende tuikomboe Kilwa, twende kuikomboa Tanzania, twende tukomboe maslahi ya watoto hawa ambao sasa hivi wanakuja. Hawa sisi tunaondoka, lakini kizazi hiki tutakiacha katika mazingira gani? Haki. Ndugu zangu, nimeambiwa kwa uchache, ipo siku leo mimi naumwa, nimekuja tu, lakini mwenyekiti anajua, nikasema lazima nije, na nimekuja hapa kwa sababu mwenyekiti wangu anatoka Njinjo, Mheshimiwa Ng'ambage. Lakini naomba niwahakikishie, si mimi, msafara mkubwa unakuja nyuma kutoka ACT kuja chama wananchi CUF. Kina mama wapokeeni ndugu zenu wakija, kina baba wapokeeni vijana wenu walipotea. Sasa hivi bado wanafanya tafakari, lakini hapa nilipo mliona muda mwingi sana napokea simu, watu wanauliza katibu kweli? Naambia ndio kweli, ndio huo. Akipiga minaacha maneno watu wanasikia kweli jamaa yuko tayari. Haki. Najua tuko wengi na mambo yako mengi sana, mwenyekiti atakuja kuzungumza. Mimi naomba niwashukuru, lakini naomba mnipokee. Nimerudi nyumbani kijana wenu, twendeni tuchape kazi.
Na wanakwenda kufuliwa tena, ina mimi Magufuli wanabaki wanalia tena, ina mimi Magufuli wanabaki wanalia. Tunakuomba Mzee Lipumba ili kushughulikia, tunakuomba Mzee Lipumba ili Shughulikia tena na mwisho wameshagawa hivi sasa wanalia, tena na mwisho wameshagawa hivi sasa wanalia. Nikieleza ya kipindi kwa kweli utasikia, nikieleza ya kipindi kwa kweli utasikia. Kuna mipango iliyopangwa wengi tumeshuhudia, kuna mipango iliyopangwa wengi tumeshuhudia, kuna ajira iliyoletwa mimi nitasimulia, kuna mipango iliyoletwa mimi nitasimulia. Tena na mahindi ya msaada aliyoleta Samia, kuna mahindi ya msaada aliyoleta Samia, yale mahindi yalivyoletwa kipindi kuingia, yale mahindi yalivyoletwa kipindi kuingia, mtendaji kakusanya pesa mfukoni kazitia, mtendaji kakusanya pesa mfukoni kazitia, hajatoa hata kilo moja raia wanaumia, hajatoa hata kilo moja raia anaumia. Salamu hizi ukazibebe ukamwambie Samia, salamu hizi ukazibebe ukamwambie Samia, yale mahindi yaliyotoa viongozi wa Bugia, ile mahindi yaliyotoa viongozi wa Bugia, wameshabeba mapesa yao mifukoni kuyatia, wameshabeba mapesa yao mifukoni kuyatia. Jambo hili tunalalamika ndugu zangu nawaambia, jambo hili tunalalamika ndugu zangu namwambia. Salamu katibu tarafa ninapenda kumwambia, salamu katibu tarafa ninapenda kumwambia, watu wa Jinjo sio mchezo usije ukatania, watu wa Jinjo sio mchezo usije ukatania. Baba usipite na ushungi kama umepigwa ndoa, baba usipite na ushungi kama umepigwa ndoa. Watu wanataka wananchi waweze kukusikia, watu wanataka wananchi waweze kukusikia, wanayataka maendeleo waweze kuendelea, wanayataka maendeleo uweze waendelea. Leo ukipita na ushungi watu watakuoa, leo ukipita na ushungi watu watakuoa. Jambo hilo sio masiara ndugu zangu nawaambia, jambo hilo sio masiara ndugu zangu nawaambia. Kile kipindi cha uchaguzi niliwahi kuambia kuwa, kipindi cha uchaguzi niliwahi kuambia kuwa maiki ya kufai leo na wakumbusheni, kuwa maiki ya wafai leo na wakumbusheni. Mipango yake anayofanya anapanga hadharani, mipango yake anayopanga anafanya hadharani. Kazi yake kucheza kamari utamkuta porini, kazi yake kucheza kamari utamkuta porini. Kama maiki hatufai jamaa tumpige chini, kama maiki hatufai jamaa tumpige chini. Na muda unaniishia sasa, ninamalizia baba, ninatia cha salamu tena tutaongea. CCM hata mkinuna niyewe taondoka. Haya CCM mfanyeje? Taondoka madarakani. CCM hata mkilia nyinyi, oh. CCM hata mkilia nyinyi taondoka. Haya taondoka. Haya.